Some bajeti, makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024, bajeti kuu ya serikali.
Na wakili hapo, gari hapo imesimama, msaidizi wake anafungulia mlango anatoka kwa ajili ya, na kule nyuma kuna naibu wake huyu hapo daktari, na hiyo ndio briefcase hiyo, briefcase hiyo hapo ambayo imebeba kila kitu, bajeti ya 2023 2023, Daktari Mwigulu Nchemba, na nyuma yake kule yupo naibu wizara waziri wa fedha ambaye ni Hamad Chande. Wote wako hapa kwa ajili ya bajeti hii. Briefcase hiyo, bajeti ipo humo, briefcase imesheheni mambo mengi sana, nyaraka zipo humo ambazo za bajeti ya mwaka 2023 2024. Waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ndio anaingia tayari kwa ajili ya kuingia bungeni kujiandaa kwa vikao hivyo vya bunge, ambapo leo hii kubwa zaidi kwenda kuisoma hiyo budget ya mwaka wa fedha 2023 2024. Tayari amekwisha kuingia Daktari Mwigulu Nchemba, yupo ndani huko bungeni, ambapo huko ndiko ataingia ndani ya ukumbi wa bunge kwa ajili ya kuanza kikao hicho cha bunge. Kikubwa ni kwa ajili ya budget. Baadaye spika atamuita kuingia ndani ukumbini kwenda kuisoma budget ya mwaka wa fedha wa 2023 2024. Makadirio ni kama trilioni 44 hivi na ushee, lakini zaidi atakapoingia yeye ndipo tutapata jibu kamili budget ina kiasi gani. Hilo ndio kapu kuu la serikali. Basi moja kwa moja huko mwenzetu Zanel Chiza aendelee.
Mheshimiwa Waziri, karibu uwasilishe makadirio ya mapato na matumizi kwa serikali kwa mwaka 2023/2024.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na nianze kwa maneno mawili ya utangulizi. La kwanza, namshukuru Mungu kwa afya njema mpaka muda huu tunapowasilisha bajeti. Na la pili, bajeti hii Mheshimiwa Spika tunayowasilisha imebeba maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokusudia kugusa maisha ya Watanzania na kubadilisha maisha ya Watanzania ili kuweza kutengeneza ajira na kuwaondolea umaskini wa Tanzania. La pili, Mheshimiwa Spika, popote pale mtakapoona mapungufu, hayo ni mapungufu yetu sisi Wizara ya Fedha katika kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais. Sisi ni binadamu, mtakuwa na muda wa kutushauri ili tuweze kutafasiri sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais.